Wazungu katika kitu wamekitengeneza ni kuwafanya watu wapende dunia. Tazameni ile elimu ya sekula yote ile. Ukisoma yale masomo, ile mitaala yote ni kupenda dunia. Na vile vibao vya shule vimeandikwa na kitu kinaitwa motto. Education is a key of life. Elimu ni ufunguo wa maisha. Si ndio? Kwa watu wanaangalizwa. Na ukisoma kule utaona dunia tu. Maendeleo, development si kadhaa. Sijui hivi. Dunia na roho mbaya ndio inasomeshwa. Hata kama utafikia sawa kuwa daktari, lakini dunia utaipenda na roho mbaya. Wamuona kabisa huyu mtu ni maskini kaja, lakini kumchoma sindano pia utabana sindano na dressing ya hichi kidonda ni shilingi 10,000. Huwezi kusema hata wewe nenda hii dressing nimefanya bure. Wewe ni mtu maskini. Kuna roho hiyo, sababu umesomeshwa roho mbaya. Kwa daktari lakini una roho mbaya. Lakini tizama watu wa dini, hii mihadhara yote tunawafundisha nyinyi watu wa bure au mnalipa hii lecture. Lakini akiagizwa lecturer akija basi atakaalipwe. Masaa mawili gharama yake ni kadha. Sababu dunia wamesomeshwa ile ni elimu ya kutafuta dunia na hela, penda hela na dunia. Hakuna utu. Ndio maana pia unasomeshwa what is family? Family is father, mother and children. Angalia roho mbaya hiyo. Ndio maana utasikia bwana wajua bwana majukumu watoto. Yaani mtu kasosomeshwa family ni baba, mama na watoto. Basi ndo familia yake. Babu, bibi na kadha haingii huko. Na utafunzwa kwamba hizo ni extended family na family na kuna disadvantages of standard hizo extended family. Kuna disadvantages zake, mafamilia yakiwa makubwa yana hasara hayo. Ndio roho mbaya tu ndio mnaosomeshwa shule nyinyi. Kwa mtu akiwa daktari asipopata misingi ya dini, utaona kazi yake ni kupenda dunia na roho mbaya. Hawezi kujali. Kwa mtu unaweza kumsaidia, huyu unaweza kumchoma sindano bure, huyu unaweza kumfanya dressing na kadha bure, hakuna. Nilikuwa nikitoa mifano mbalimbali ya kupenda dunia, nikataja mfano wa daktari, wako mainjinia. Kisha wakasoma, wakimaliza basi wameshajengwa kupenda dunia na roho mbaya. Ndio maana tizama barabara zinavyochakachuliwa, mambo ya 10%, hawazi kwamba huu ni mradi, sisi tumepewa dhamana hii jamii ni ya watu maskini, tuwe waadilifu. Hawana matumbo yao, kwa sababu ndio walivyosomeshwa kupenda dunia na roho mbaya. Maana tuna mainjinia wanaopenda dunia na roho mbaya, kila utamfanya watakawaibe. Bwana, hapa kwa mazingira haya kuzalisha hii labda lami kwa ajili ya barabara, pana jamii inayoishi hapa, patatoka chemical itaathiri watoto. Kwa hiyo hii yatakiwa ikazalishwe nje ya mji. Bosi wao wako radhi watoe milioni 100, wahonge, wapokee hela, wapokee rushwa, lakini utaona katikati ya mji kwazalishwa lami, chemical ambayo ina athari kwa watoto, lakini watu washakuwa hela na hao watoto watakuwa waathirika. Sisi watuhusu nini? Tutajua wenyewe. Roho mbaya ndio walilosomeshwa. Elimu ya roho mbaya na elimu ya kupenda dunia, hata ukiwa ni professional, illa man rahima rabb. Na watizameni wazungu hao wao wa magharibi walioleta colonial education, namna walivyokuwa wanapenda dunia na roho mbaya. Wao wanachowaza ni dunia, hawajali chochote. Ndio maana mwisho wamekataa dini. Huko hakuna dini. Sina maana kwamba hakuna Waislamu, hakuna kadhaa. Mtakuwa mmenielewa lugha hiyo. Ukiwatazama ni watu hawana dini. Dunia wamebaki kipaumbele. Kwa tukasomeshwa na sisi tukaipenda dunia. Na hilo tunaliona. Tizama thamani ya elimu hiyo ya kidunia na thamani ya elimu ya dini katika nyoyo zetu. Wewe mwenyewe tizama, ipi ina thamani kwako? Labda wewe ushabadilika.
Au ujitie wazuga, lakini tuweza tukaona uhalisia kwa watoto wako, namna shule unavyolipia ada, namna unavyowatoa watoto alfajiri kwenda shule, kuania daladala na kuwahi foleni wawe shule, na namna unavyoithamini madrasa, namna unavyowathamini walimu wa shule, na namna unavyowathamini walimu wa madrasa, namna unavyothamini shule kwa ujumla, na namna unavyothamini madrasa. Wewe mwenyewe wajua ndani ya moyo wako. Mtu yuko radhi atoe ada milioni 6 kwa mwaka, milioni 8, milioni 10. Na ziko zaidi hapo, sio? Fedha ni bei gani? Watu wanalipa. Wako Waislamu ukisikia hii sauti mtu kama vile ana kifafa. Wako shule zenu nyewe za Waturuki, wapo mapeleka watoto wenu. Shule ya hela mtu analipia, atakopa. Hawezi kufanya maendeleo, anasema mmejibana, sijajenga miaka 6 anasomesha dunia. Lakini hawezi kujibana kwa sababu ya kusaidia dini, hawezi. Dini ni daraja, jambo la mwisho kabisa kwake. Tafanya mambo yake yote ya kidunia na mpaka ya ziada. Yani kuna watu wana hela wanafanya mambo ya kidunia mpaka ya ziada, yani fadhlu, ni fudhul katika matumizi. Tajenga nyumba moja, ya pili, ya tatu, ya nne. Mtu mmoja na gari za kutembelea 4, 5. Yani wewe ni mtu mmoja, gari 4 zote za nini za kutembelea? Ukizungumza hivyo ukasema ustazi na ushamba. Sawa, mimi mshamba. Lakini hasa mtu mwenye akili vizuri, sawa, zile hela za watia ushawishi, lakini gari 4 au 5 wewe watembelea za nini? Na usiendeshi zote katika at the same time. Kwa utakuja ni dunia, hubu dunia tu. Ni fakhar kwamba leo umetoka na GXR, kesho umetoka na Suni 7, kesho umetoka suna nini, kesho umetoka na hivi, ukialikwa kule una gari hii. Mauzo tu. Ni mauzo tu, yani dunia tu mauzo. Sio kwamba kipando ni kwa sababu ya usafiri na haja, ni mauzo. Zikijumlishwa gari zako ni bilioni 1.5, gari tu ya milioni 400, hii 600, hii 700, hii mtu anazo. Na kila gari ikitoka mtu anao. Sasa kama sio kupenda dunia ni nini? Hebu tuambie. Alafu hizo kweli wewe ni mwadilifu, hizi hela mpaka ukanunua gari zote. Kama kweli wewe dini ina thamani kuliko dunia, hivi kuna mahitajio mangapi ya dini ameweza kuyatimiza kwa kuuza gari moja tu? Yani kwa kiwango fulani. Hii gari moja ya milioni 400, wewe mfano gari moja yako ya milioni 400 tuchukulie kwa hii Tanzania mfano, yaweza jenga misikiti mingapi? Yaweza jenga madrasa ngapi? Milioni 400 haiwezi kutengeneza maktaba al-Islamia katika mkoa wa Dar es Salaam, kwamba hii sasa ni maktaba huru ya vijana wa ahli sunna wal jamaa. Mfano ukitaka kufanya bahthi kusoma, pita tu pale Kariakoo flat fulani pale, pana maktaba pale huru pale, ukienda unasoma unafanya bahthi. Yani milioni yako 400 ulonunua gari ya ziada, au milioni 200 au milioni 80, haiwezi kufanya jambo. Hatutaji mengine hayo kwa sababu hayo mengine hayastahiki, kwa sababu ndio wanavyoamini watu wenye hela. Yani watu wenye hela wanaamini kwamba mchezaji mpira aweza kuwa na gari, lakini sio shekhe. Shekhe gari ya nini? Umeelewa mjaelewa? Kwa hatutaji hayo tukasema twaomba. Yani humu kuna watu wachezaji mpira wote hawa magari wamepewa na watu, tena watu wenye hela, tena Waislamu kadha, ndio nunulia hawa magari, ndio walipa hawa, ndio wapa hawa magari kwa sababu tu wanakimbiza ngozi iliyotiwa upepo. Hakuna jambo jingine shekhe, hii nadharia ya mpira ni ndogo, ni ngozi tu ile imepulizwa hewa bwana. Lakini hebu tizama wachezaji wanajenga majumba, wana magari, Ya kutembelea, ya kwenda disco, ya kwenda kwa wanawake zao, sababu hawana jambo lolote la maana wanalofanya kubwa. Lakini hawa matajiri hawa wanaamini kwamba gari hii ya nini ushehe gari? Au hamjanielewa? Kwa mwaisha apigane vikumbo kwenye madaladala na aendeshe pikipiki, akivunjika kuna baadhi ya matajiri hao kisalafu watoa hela za kupeleka dai kwenda kuungwa, kutiwa chuma. Sasa kama sio kupenda dunia ni nini? Haya maana alikuwa tuwaelekezee nyie pia muelewe, watu siwataje tu hawa wanaodhamini mipira na kuwanunulia wachezaji. Nyinyi pia mmo masalafi, mna hela, lakini mwaipenda dunia kuliko dini. Watoto wenu mwawapeleka nje ya nchi, mwawasomesha kwa gharama. Wakati mwingine alikija ile toto leo tuna kawaida tu. Huyu kenda si huyu kenda India, kenda Malaysia, kasoma Amerika, kasoma Uingereza, ndio nini? Au mtoto anasoma fedha, alafu aliosoma shule ya Kayumba, yule wa fedha anatua Kayumba anawana. Au hakuna hiyo? Hubu dunia, kupenda dunia, kuithamini dunia kuliko dini, ndiyo sababu kubwa ya udhalili ya Uislamu. Mnielewa au hamnielewi? Kwa hasa sisi tunawahusia hasa nyinyi masalafi chipukizi. Maana kuna wengine wamekuwa masalafi ule utajiri waliopata kabla ya usalafi. Kwa bado wana yale masimbi simbi ya kidunia, ya kisekula, ya kizungu katika kupenda mali. Sasa msiwe hivyo. Al-Imam Ibn Taymiyyah aifananisha dunia na choo. Dunia anasema ni kama vile choo, wakitengeneza choo lakini huna haja nacho. Waingia chooni pale unaupata haja tu, lakini ulali chooni wewe. Lakini choo kina tiles, kina sabuni nzuri, kina wa flash ukifika. Hebu tazama ile gharama, zikuta ile gharama ya choo pale ni milioni 1.5 umeitumia chooni. Lakini walala chooni wewe. Tena unaweza kama unaona mkojo kwa sababu nitaenda asubuhi, ngoja nijikaze. Sio kitu wakihitajia choo. Hivi ndio mtu atakiwa aishi na dunia. Tengeneza dunia yako ukatazwe, lakini kwa haja tumia haja kwamba hichi kitu nina haja nacho. Naam, nunua gari, nina haja ya gari. Ukupenda dunia, hubu dunia, kukunjuliwa dunia, kuidharau dini, kuwa hatuna muda wa dini. Vitu hivi tunavipenda kuliko Allah na mtume. Ndio dini, Allah na mtume ndio dini. Ndio hata tarji'u ila dinikum, msishughulishwe na biashara, msishughulishwe na kilimo, msishughulishwe na ufugaji. Murudi katika dini. Mkirudi katika dini mtapata izza. Na kurudi katika dini maana yake kwanza ni kukiri na kukubali kwamba Uislamu ndio dini yako. Hakuna dini ya kweli ya haki isipokuwa Uislamu. Inna dina inda Allahi al-Islam. Ujifakharishe na Uislamu, uwe na fakhar, uone kwamba Uislamu ndio izza yako. Usome hiyo dini, lazima uijue. Sababu kurudi katika dini maana ni kurudi katika yale mafunzo ya dini, sababu dini ni amali. Neno dini lenyewe maana ni matendo. Si inna dina inda Allahi al-Islam, ni yale matendo. Kwa lazima usome, umjue Allah, ujue Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ujue halali na haram, ujue ibada ambazo unatakiwa wewe uzifanye kumuelekea huyo Allah. Kusoma. Je, hebu tufanye tathmini ya elimu ya dini katika jamii ya Waislamu na nafasi gani? Pita katika majumba ya Waislamu, nafasi ya elimu ya dini na nafasi ya elimu ya kimazingira au ya kisekula, ipi ina nafasi? Nafasi ya elimu ya dini ni ndogo sana. Mtoto yuko darasa la 7, kamaliza la 7, kafaulu, ana A zote. Ukimuuliza haya madrasa, madrasa mimi niko alhamdu au niko juzuni. Ndio majibu, niko juzuni bado. Juzuni sawa, sura gani? Atafuta juzuu aifunue, haikumbuki pia sura yake.
Ikashamaliza la saba, shakwenda kubaleghe. Kwa nini hii miaka yote toka chekechea akaweza kusoma, akajua kuandika na kusoma? Sababu darasa la kwanza mpaka la tatu ni K3. Kusoma, kuandika na kuhesabu. Kote kamaliza, kaingia la nne, kafaulu mtihani mpaka la saba. Hii miaka yote hii alikuwa anakwenda shule anarudi. Lakini kwa nini madrasa? Mtu mwingine anaweza kuleta hoja za kibahau kabisa. Unajua kule madrasa bana usomeshaji wao, acha ujinga wewe. Usifanye watu wajinga wewe. Msifanye watu wajinga. Nyinyi mnachangia shule. Nyinyi mnasapoti walimu wa shule, lakini nyinyi hamsapoti madaris. Hamsapoti walimu wa madaris. Mpaka imefikia ati zamani sisi twasoma tuambua kuna hela ya Jumatano shilingi 200. Hela ya Jumatano ndio hela apelekwa mwalimu shilingi 200 za kusanywa kusanywa. Nyuma hapo ilikuwa shilingi 20, watu wadogo 20 kusanywa. Mwalimu wa madrasa sikusanya 200 200, wengine hawatoi. Ndio hiyo ndio thamani ya mwalimu wa dini. Mwalimu mmoja asomesha watoto 60. Ufanisi utatoka wapi sasa? Na nyie madrasa ndio zenu. Hizi madrasa hazisimamiwi na shule. Shule ina utaratibu, walimu wa shule wana idadi na kuna taratibu za kishule, itokea tu ni huo unyonge, lakini mwalimu mmoja anaweza kusomesha watoto kadhaa darasani, akaweza kuwapitia, akaweza kupitia madaftari yao, akasaisha vizuri, akawapa kazi. Hilo linajulikana au sio? Mwalimu mmoja ni wanafunzi wangapi? Wewe mwalimu wa shule au sio mwalimu wa shule? Somesha shule. Ha? Wewe usomeshe shule? Ha? Sasa mbona waogopa? Au waona sikujui? Mwalimu ni mwalimu mmoja wanafunzi wangapi yani? Standard ya kusomesha. Ha? Sasa mmekwenda kumrundukia mwalimu wa madrasa, mwajua kabisa hii ndio madrasa yetu kijijini, mwalimu mmoja watoto 200. Na hamna mipango yoyote kwamba hapa tuwe na walimu, walimu wapate mishahara, walimu wapate huduma. Hamna nyinyi Waislamu. Sasa huyu mwalimu hajitolea mtoto mmoja mmoja aje amsomeshe watoto 60 70, na kuanzia muda wake ni saa 11 watoke shule wale, kitoka shule pia wengine walala kwanza kidogo ndio ende madrasa. Akienda madrasa afika saa 11 kasoro, mwalimu yuko pale, mwalimu kakaa vuta uradi ndio watoto waja. Hawa watafika wapi kwa maana hiyo? Alafu mbona wataka kulaumu kwamba wajua madrasa zenyewe na walimu? Madrasa za nani? Sio za serikali, za Waislamu hizi. Hamuoni kuna vijana wamefungua madrasa ambazo mnalipa ada. Hawako vijana Dar es Salaam. Madrasa fulani mnalipia ada, na kweli bwana pale watoto lakini kuna ada maalum, na kijana kama madrasa ni yake ameajiri walimu kusomesha. Na atapata wale watu wenye hela. Lakini wengine pangu pakavu tia mchuzi, madrasa za bure hawezi kupeleka watoto wao. Kwa hiyo watu wameithamini dunia kuliko dini. Haya ndio mazungumzo yetu kwa ufupi. Elimu ya dini ni elimu ya mwisho kabisa, haina thamani. Na bali watu wanaonekana wakisoma dini kama vile unapoteza wakati. Jana tulikuwa bwana yuko shahidi tu ustadhi hapa, tupigiwa simu, mzazi ataka mwanae ende jeshini. Mtoto samenta nikasome dini, dini gani? Nenda jeshini kwanza, ta maisha yako dunia. Hiyo ni asilimia zaidi ya 60 ya Waislamu ambao wao akili zao zipo kwenye dunia. Na mtu utauliza, alafu ukishatoka pale uendapi? Wasoma pale, alafu ukitoka pale ukimaliza unakwenda wapi? Utauliza maswali kama hayo. Wanaona dini, malengo ya kusoma dini kama vile malengo ya kusoma sekula, kwamba upate kazi uwe na ajira. Huku sio malengo yake hayo. Na Wala hakuna ukinzani mtu kwenda shule akaenda madrasa akasoma shule akasoma madrasa. Hakuna ukinzani mtu akawa ni fundi huku anakwenda madrasa, huku ni mtaalamu wa hiki, huku asoma dini anamjua Mola. Hakuna ukinzani, ni mambo haya kinzani, yani hakuna kwamba vitu hivi haviingiliani, labda havikai pamoja. Hapana, elimu ya dini ndiyo msingi wa maisha yako ya dunia na kesho akhera. Tukaekewa kwamba hizi elimu kwanza zikaletwa katika mfumo wa formal, imekuwa ni formal education. Imewekewa na nani? Kwa yani kwamba mpaka wewe uwe mtaalamu fulani mpaka upitie chekechea, darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la saba, na kila siku wanakwenda wanakwama. Sasa hivi syllabus imebadilishwa tena, si ndio? Sasa hivi zinataka kutingwa elimu za amali sasa ziingizwe shule. Kwamba wamegundua jitu mpaka lamaliza form 6 aliwezi chochote, hata kutengeneza bustani akalima mchicha hawezi. Yuko maskani katoka form 6 anakwenda kula tena kwa baba yule aliyomsomesha toka la kwanza mpaka form 6. Nakuta kakaa kwa baba asubiri ugali, akitoka anakwenda kucheza kera au draft au kamsaji mpira, enda uwanjani jioni, njaa muuma, maandazi matatu hayamtosha, gombana na mama. Kamaliza form 6 huo, asubiri matokeo. Sasa huku kumhangaisha mtu la kwanza mpaka form 6 miaka mingapi? Zaidi ya 10 na hawezi kujitafutia kwa siku hata 20,000. Hata 5,000 hawezi kuvumbua. Bado hapo, bado miaka yote bado mpaka ende chuo. Sasa kule chuo ndo a specialize kwenye faculty fulani, akitoka hapo ni mtaalamu, alafu sasa anasota kutafuta ajira. Wase tuna wengi baadhi ya ndugu zetu bwana, umesoma akutafuta wewe mjomba. Sasa wajua wewe, wajua najuana na watu, wewe shehe wewe. Potezwa muda miaka yote mpaka chuo kikuu, alafu bado kazi hapo huwezi chochote. Hii mitaala imewekwa tu na watu. Ni watu tu wajanja wajanja, wazungu watupangia hivi mpaka tukikaa tuzinduka, kumbe mtaala hauna maana. Sasa hivi tukimaliza tu form 4 awe na hivi, awe mtaalamu na hichi, ndio sasa watuletea. Sasa tupotezea muda watoto wetu, miaka imekuwa, wengine wamekosa kazi, wamepata stress, wamevuta mabangi, wamekuwa vichaa. Na mtu kasoma wewe kasota kule chuoni, kazi hana miaka mitatu, mwisho kaamua kula ngada, jambo cha watu. Nyama pombe tu huyo kawa muuni basi. Mtu mwingine alikuwa alomuona ustazi amdharau na ustazi, ustazi mbona kama ang'ang'a siku hizi mambo mazuri ustazi, utajua mwenyewe. Wewe ulikuwa unajua riski ni kwenda shule. Si ndio ulivyodanganywa? Yaani wewe ulidanganywa kwamba riski ni kwenda shule, akili ulivyodanganywa. Na usiposoma shule hutakuwa na maisha mabovu. Ndio ulivyodanganywa na watu. Ndio ulijua hivyo wewe maskini. Kumbe riski bwana wala mtu hapewi kwa sababu ya akili bwana. Za kuwa na akili nyingi ukawa na riski ndogo. Na kuna mtu akawa na akili za kawaida tu au akili taakhir. Inaitwa akili taakhir, ndio tahira mwaita wakati mwingine. Inaitwa akili taakhir. Akawa mambo yake mazuri kabisa. Au hawamo watu kimona. Zakajua na wewe sio mchezo, una division 1 umepata A, GPA ya 5 au 4 point kadha. Kuna kijana yuko mtaani bana, mipango tu na nini. Sengine anapiga winga tu pale Kariakoo ili kwenda na mambo mazuri. Au sio? Kurudi katika dini, nimesema katika mambo ya kurudi katika dini ni kusoma. Ni lazima tusome na tutaalamishe watu, tusomeshe watu dini. Waislamu hawawezi kuwa na izza bila ya kurudi katika Uislamu, kwa kuusoma Uislamu, na jambo jingine kufanyia kazi kivitendo Uislamu. At-tatbiq al-amali, ndio ile al-ilmu an-nafi' wal-amalu as-salih. Anasema Allama Al-Albani, sababu kubwa ni watu kuacha elimu yenye manufaa ya dini na kuacha matendo. Hii sababu imewafikisha Waislamu katika udhalimu. Masahaba walikuwa na izza, fa'alima ma fi qulubihim fa'anzala as-sakinata alayhim wa thabahum fathan qariba.
Ma fi qulubihim min al-iman was-sidq, watu walikuwa kwa imani imeletwa na ilmu. Watu walisomeshwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alisomesha ilmu, masahaba wakaichukua ilmu wakaisomesha watu, wakawa na izza. Si kwa sababu kina Umar wale walikuwa na degree ngapi, walikuwa wanamiliki kadha, la. Izza ilianza katika nafsi, kwa sababu walitaharishwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuna kazi ya kusomesha watu dini na kufanyia kazi elimu kivitendo. Maisha yetu yote ni maisha ya Uislamu, sababu Uislamu ni dini kamili. Harusi zetu ziwe ni harusi zinazoendana na mafunzo na utaratibu wa Uislamu. Ndio hata mpaka mrudi, hata tarji'u ila dini fi jamii jawanib alhaya, maisha yenu yote mrudi katika dini. Mna harusi Waislamu, harusi zenu zirudi katika dini. Unashangaa harusi za Waislamu kuna baikoko, harusi za Waislamu kuna rusha roho, harusi za Waislamu kuna vijamvi. Mmetoa wapi? Wanawake wanatoka wamejipamba, wanakwenda kwenye maholi, wake kwa waume, bibi harusi na bwana harusi kwenye maholi na majukwaa na mavideo. Mmetoa wapi nyinyi mafunzo haya Waislamu? Alafu makaa bwana, wajua Waislamu waonewa. Wewe ndio sababu ya udhalili. Wewe umeacha dini kwenye harusi yako na harusi ya watoto wako. Mmefiwa nyinyi katika maziko yenu na mazishi yenu na kufua kwenu, hamfuati dini. Mwazikana tu kimila na desturi na mambo mengi mnafanya, mmeyazua, hayamo katika dini. Leo misiba imekuwa kama vile walima, kumefiwa lakini kuna mapilau, kuna soda, kuna maji ya kunywa. Imepata pia haya. Utasema ustazi ana roho mbaya na kwani si sadaka? Hujaelewa dini wewe. Wewe hujasoma dini. Asili yake waliofiwa watakiwa wasaidiwe, so wao watoe vyakula watu wale. Isna'u li ali Jaafar ta'ama. Mtume aliwaambia watu, Jaafar yashauliwa huko katika vita ya Mu'ta. Watu wake hawana, mzee wa kaya, baba wa kaya ameuliwa. Nyinyi masahaba tengenezeni chakula mpeleke kwa watu wa Jaafar waliofiliwa na mzee wao. Fa innahum qad atahum ma yashghaluhum, kwa sababu wao wamepatwa na jambo la kuwashughulisha, wameshafiwa na mzee. Kwa nyinyi chukueni chakula pelekeni kwa watu waliofiwa. Huo ndio Uislamu. So wewe umefiwa alafu wewe watengeneza chakula, wao walisha watu waliokuja kuzika. Hujaijua dini. Na roho nzuri ya kuliko Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na roho ya imani ya kuliko Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Usitusumbue bwana, hujajua dini tu. Wewe mjinga hujui dini. Hakuna mafunzo ya mtu aliofiwa apike chakula awalishe watu wengine, hakuna mafunzo hayo. Na kama ni mafunzo ya sadaka Bwana Mtume aliyejua, lakini Mtume hakuwahi kutoa chakula kwa kufiwa na Khadija, kufiwa na Hamza, kufiwa na watoto wake. Amezika watoto wake wote isipokuwa Fatima. Hakuna sehemu Mtume alitoa tende kwa masahaba, hakuna sadaka kagawa pale kabla ya kuzika, hakuna. Na jambo hilo kwa kuwa liliachwa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, hiyo ni sunna at-tarkiya, wa hiya muqaddama, na sunna tarkiya yatangulizwa kuliko al-umum wal-qiyas. Ndio dalili za ujumla, wajua sadaka haziwezi kufanya kazi, hujasoma dini. Mashekhe wenu ubwabwa ndio wasioelewa dini hao, sio mashekhe wa kisalafi. Kama Mtume kasema sadaka, sadaka sawa, sadaka ni jumla, ni jambo am general, lakini kivitendo maisha ya Bwana Mtume hajawahi kufiwa akatoa sadaka ya chakula akalisha wale kuja kuzika. Kwa Mtume aliacha, na kama ingelikuwa ni kheri kwamba unapofiwa upike pilau, utoe visheti, utoe biskuti na kahawa, kama ingelikuwa hiyo ni kheri, engeliifanya mtume wako. Kulikuwa na tende pia wakati ule, kulikuwa na wanyama wakati ule, lakini Mtume sallam kafiwa na kazika, kahudhuria mazishi. Hakukuwa na swala la chakula katika nyumba ya msiba kuwalisha waliokuja kuhudhuria msiba. Kwa sunnatu tarkiya muqaddamatun ala kulli umumin wa qiyasin. Sababu makhurafi mna, yani wanakebea, wanajiona kama wamesoma sana. Msitishwe bwana, hamna kitu, hamjaelewa dini. Na ndio maana hakuna sahaba yoyote pia aliofiwa sehemu akalisha watu.
Bali Jariri bin Abdullah al-Bajali anasemaje? Sisi tulikuwa twahisabu bwana, kukusanyika kwenye nyumba ya mfiwa na kutengeneza chakula ni katika nini? Ni katika niyaha, ni maombolezo, ni mambo ya kijahilia. Huyu sahaba nasema hivi, nyie mtaelewa dini kuliko masahaba. Kiitwa Sheikh Ubwabwa mnakasirika. Bwana mmoja, sawa sisi Sheikh Ubwabwa, lakini kuna wengine Sheikh Gongo, kuna wengine watu wa Gongo wasema. Hakuna Sheikh. Rudini katika Uislamu, mkifiwa tuone mazishi yenu mwayafanya Kiislamu. Tumnafiwa mnashughulisha watu, maiti itakaa siku tatu, ipigwe masindano, yapelekwa wapi? Yapelekwa Moshi, yapelekwa Bukoba, yapelekwa Kilimanjaro, yasafirishwa, yapelekwa Lushoto. Waislamu wao hamjaelewa dini. Hata tarji'u ila dinikum, mtaishi madhalili mpaka mrudi katika dini. Hamjui maiti inapokufa itakuwa iziko kwa haraka, nyewe mwapeleka kabisa mkaiweke kwenye mabarafu, pigwe na masindano ili ikazikwe huko. Alafu ndio nini sasa? Roho kwani inakwenda wapi? Alafu tizama, yani ukisoma dini unakuwa na akili sana. Elimu ya dini inakufanya uwe very bright. Maiti akifa ile roho ima itakwenda huko katika roho za watu wema au katika roho za watu waovu. Kinachobakia pale ni kiwiliwili. Kiwiliwili kile kizikwe Kisutu, kizikwe Lushoto, kizikwe Ilala, kizikwe Bukoba, kizikwe Kilimanjaro. Kile kiwiliwili kile kinakwenda kuliwa. Baada ya muda kile kiwiliwili hakuna, inabakia tu sehemu moja tu ambayo itakuwa tarkibu ya mwili itakuja kuanzia hapo mwisho kabisa. Ile ndo haiozi, kwa hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu pale ndo skeleton itapokuja kutengenezwa wakati anafufuliwa. Kwa hii ardhi itakula miili ya watu isipokuwa al-anbiya. Sasa ardhi ya Kisutu na ardhi ya Kilimanjaro na ardhi ya Pangani, ardhi ya Tanga hazina tofauti. Ndio maana kama kuna mtu amekufa katika miji ile mitakatifu aweza sogezwa pale, naam, yafaa. Sababu kuna ardhi ni ardhi bora takatifu, si ndio? Lakini hakuna tofauti kati ya ardhi ya Lushoto, ya Kilimanjaro, ya Bukoba, ya Mwanza. Kwa mkifanya vile ni kuonyesha ule ujinga wenu wa kutokujua dini na kujua ile dhana ya kufa na roho inakwenda wapi na kiwiliwili mwisho wake ni wapi. Na kama ni dua, dua yafika popote. Haya, tizama sasa la hatari zaidi. Mtu huyo huyo alokufa, alafu watu wanakwenda juu, wananunua matofali, wanajengea juu na wanaweka na tiles. Angalia, tizama mlivyokosa akili kwa sababu ya kutokusoma dini. Hizi tiles si bora ungekwenda kuweka chooni, sababu umeweka tiles juu ya ule mchanga ambao tunaita kaburi. Tiles zile hazimgusi hata maiti, hazimsaidii maiti chochote. Alafu ule maiti atakufa, ataoza, itakuwa ule mchanga na ile yeye kashachakachika ni sawa. Hizi tiles juu za nini? Hizi tiles hapa juu za nini? Yaani achia dini, kama una akili, umesoma vizuri, una degree. Nanyi wakati mwingine mmesoma lakini hamna chochote, hamjataalamika. Ndio maana mimi nawadharau dharau sana watu wanasoma soma shule afaka bado wajinga wajinga. Ndio maana wakati mwingine mimi nilikuwa hizi elimu za sekula naziacha sana. Sababu sasa nenda wale walimu wanasomesha pia naona mbona kama hamna kitu. Vijana waliosoma nao mumu walikuwa wanajua, wale professor walikuwa mara panda pressure kwa kufanya nao debate. Wana sasa kama mbona hamuelewi, mmesoma bure. Kwa utakuta watu pale wamesoma na nini wajua na nini, lakini mtu achukua tiles aende juu ya kaburi. Hizi tiles hapa zina kazi gani tukuulize? Chooni zasaidia choo, ukipiga deki choo kinakuwa kisafi. Hapa juu ya kaburi tiles kazi yake nini? Hebu kama umesoma vizuri, umekwenda shule profesa, hebu nielezee. Dini bwana, katika dini bwana. Bali wamekwenda sasa, watu wamegundua economically ni kwamba vile vitu vimesababisha sasa ardhi hazitumii vizuri. Ndio watu wanaambua sasa hivi Kisutu hakuna nini?
Kujenga makaburi sio kwa sababu ya dini, wengine kwa sababu wale ni maghurafi, sio kwa sababu tu sisi tulishasema Mtume amekataza kujenga makaburi, makaburi hayajengewi. Lakini washaona kumbe sehemu hii iliyokaa tiles yote ile chini yake tukapatizama kuweza kuingia maiti tatu au mbili, sababu yule mwanandani ni hapa tu. Ndio maana utaona yale makaburi kama ya nchi zote za Kiarabu ni kijichochoro tu pa, kwa sababu ile maiti ni pale kwenye mwanandani. Hili dude lote la pembe nne hili kama chumba mlolichimba hili la nini? Alafu basi halichimbe, baadaye ikitokea tuweza kumzika mwingine mwanandani.